Kwa mara ya kwanza tangu kutofautiana hadharani, mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati atakutana kujadili tofauti hizo na kamishna Irene Masit pale jopo linalosikiza maombi manne kung'atuliwa kwa Masit litakapoanza kusikiza maombi hayo kuanzia tarehe 20 Disemba. NTV imeng'amua kuwa tayari Chebukati ameandika hati kiapo itakayosaidia kesi ya walalamishi wanne wanaotaka kung'atuliwa kwa makamishna walioongozwa na Cherera. Licha ya kuwa Masit pekee amesalia ofisini. Ibrahim Karanja anaarifu zaidi.
Jopo hilo la kusikiza maombi ya kuwang'atua makamishna wanne wa IEBC kutoka afisini lilifanya kikao cha utangulizi kutoa mwongozo wa vikao vyake katika taasisi ya mitaala KICD jijini Nairobi.
Most of it is fallen away.
Walalamishi wakiwa chama cha Republican Liberty Party na Kasisi Dennis Nthumbi wakifika mbele ya jopo. Kamishna Irene Masit aliwakilishwa na wakili wake Donald Kipkorir aliyetaka jopo hilo kujiondoa kusikiza malalamishi hayo, ikizingatiwa kuwa tayari makamishna Cherera, Nyang'aya na Wanderi wamejiuzulu.
So in view that now three commissioners have resigned, to proceed as it is may prejudice my client, because as I said, the documents are joint, the evidence is joined, and it will, so basically the proceedings are as they are basically for the four commissioners.
That does not, in our respectable view, stop the tribunal from proceeding and undertaking its mandate pursuant to the Gazette notice.
Kipkorir vile vile alitaka vikao hivyo kusitishwa kwani amewasilisha ombi mahakamani ya kesi itakayotajwa tarehe 19 Disemba.
The matter may have been certified as urgent, but that there were no orders given, which then means that until we are commanded by the High Court to stop, which we will oblige without question, that we must do our bit.
Jopo hilo lililazimika kuchukua mapumziko kwa muda kujadili yaliyojiri, na waliporejea walisema maombi ya Kipkorir yametupiliwa mbali na kwamba vikao vyao dhidi ya Masit kibinafsi vitaendelea. Kiongozi wa mashtaka ana hadi tarehe 12 Disemba kumpa Masit na wakili wake ushahidi atakaotumia, ilhali Masit ana hadi tarehe 18 Disemba kutoa majibu yake. Aidha, imebainika kuwa mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, makamishna Boya Molu na Abdi Guliye watatoa ushahidi dhidi ya Masit. Vikao hivyo vitarejelewa Disemba 20, huku walalamishi na mashahidi dhidi ya Masit wakiwa wa kwanza mbele ya jopo.
She was given an ultimatum that she resigns or something will happen to her. So I don't know what she meant. She knows the lady who called her, and she informed me about it. And so, I mean, that's an issue for this tribunal.
So yours will treat it as a rumor because there's nothing really factual that you place before us. If you tell us that so and so by name, because we go by name, has asked or is putting pressure on a commissioner to resign, then we can deal with it.
Hata itakapokamilika kesi dhidi ya makamishna hao mbele ya jopo hilo, huenda huu ukawa ndio mwanzo wa kung'amua kilichofanyika pale Bomas of Kenya. Mlalamishi Republican Liberty Party sasa akiomba jopo hilo kumshauri rais kubuni tume ya kuchunguza kilichofanyika haswa. Ibrahim Karanja, NTV kutoka Nairobi.